Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Tuko Mtwara, of course tumekutana na Rasco Sembo, miongoni mwa artists ambao muziki mnene ni kama ya kwao hivi. Kila mwaka karibia wapo wanafanya vizuri nini na nini. Mimi naitwa Tanzania, of course. Maisha na muziki, muziki na maisha. Mzee wangu ni aje?
Yeah, kama kawa bro.
Wema.
Kwema kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mimi nataka nifahamu. Rasco Sembo ni mtu ambaye kafanya vitu vingi sana kwenye muziki mnene. Miaka inasonga sasa hivi. Umekuwa na vibe kubwa sana hapa katikati. Mangoma kama yote, watu wana vibe sana Rasco Sembo. Mtwara unakuja kufanya show kwa mara ya ngapi sasa hivi?
Niweze kusema Mtwara nimekuja kufanya show hii ni mara yangu ya kwanza kabisa. Kwa hiyo nakutana na mashabiki zangu wa Mtwara kwa mara ya kwanza kabisa. Lakini pia kwa Mziki Mnene ni mara ya kwanza pia, kwa hiyo kufanya show kubwa kwa mkoa wa Mtwara hii ni mara yangu ya kwanza kabisa. Yeah.
Nataka nijue mandhari ya Mtwara, vibe ya watu wa Mtwara unaionaje? Although bado hujapanda stejini.
Nafikiri nikishapanda ndo nitakuwa najibu sahihi kwamba vibe ya Mtwara iko vipi, lakini always mimi najua ngoma zangu zimepenya, napigiwa simu sana kabla hata sijaja Mtwara. Kwa hiyo najua na kijiji changu na watu wangu, na nimetizi kwamba nitakuwa Mtwara. Kwa hiyo nimeona hata mapokezi yamekuwa ni makubwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri, na najua kama unavyoona nyomi ni kubwa sana, na Mziki Mnene waga siku zote sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Kwa hiyo na imani kabisa leo ambayo ni siku ya leo naenda kutengeneza historia nyingine kwenye mziki wangu kupitia tamasha kubwa la Mziki Mnene. Naenda kutengeneza kalia yangu, naenda kutengeneza watu wapya, mashabiki wapya, naenda kuaminisha watu na naenda kuionyesha dunia kwamba nafasi ambayo nimeipata kwenye tamasha la Mziki Mnene hawajakosea kunipa, na naenda kuaminisha na kuimprove kwamba nina kitu. Yeah.
Una siku kama tatu hivi. Kama siku leo siku ya tatu tangia ufike Mtwara. Hali ya hewa ya Mtwara ikoje?
Hali ya hewa kwa kweli sio joto, sio baridi sana, japokuwa mvua imepiga piga na nini, kwa hiyo hali ya hewa iko shwari kabisa. Ehe, juzi nimeenda kuchukua vitu fulani hivi kwenye duka la washikaji, kwa hiyo nakuta kabisa mambo yako vizuri. Nimekutana na media za hapa Mtwara, nimefanya interview kadhaa na media kubwa za hapa Mtwara, kwa hiyo naona kabisa Mtwara imeendelea. Mtwara ni ile ambayo mimi nilikuwa naifikiria kwenye kichwa changu, sio Mtwara hii ambayo nimeiona, kwa sababu nilikuwa nafikiria labda Mtwara ni sehemu ya kawaida na nini, lakini Mtwara kweli ni sehemu kubwa, kuanzia media, watu, nini, yani kila kitu unajua. Kwa hiyo nafikiri Mtwara iko safi na nimefurahi kufika na nimekutana na watu wengi, nimesurvive, nimefanyaje, kila kitu kimeenda shwari, tumekula bata nini, kwa hiyo yeah.
Labda na track sasa hivi. Walisema mwaka ulioisha ulikuwa moto sana. Mwaka umeanza kwa moto, lakini ukaambia umekaa muda mrefu bila kuachia track. Track yako mpya, mapokezi yako yapoje?
Mapokezi ni makubwa. Kila ngoma ambayo waga nikiachia, ukiangalia kwa mwaka huu 2022 nilianza kutoa goma la Pendo. Goma la Pendo likafanya vizuri, nikaachia goma la Mungu Baba, Mungu Baba ikafanya vizuri. Sasa hivi nimetoa freestyle fulani inaitwa Bwana Harusi, na Bwana Harusi imepokelewa kwa ukubwa, na soon nakuja pia na ngoma nyingine, kwa sababu hapa nimetoa tu kama zile wanasema kabla mvua haijanyesha kuna yale manyunyu. Kwa hiyo ninaweza nikasema ni manyunyu. Kwa hiyo kuna mvua yenyewe. Kwa hiyo kuna kazi ambayo inakuja ambayo ni official ambayo nafikiri itatingisha pia, na ngoma waga nikiachia zinakuwa na utofauti tofauti tofauti. Kwa hiyo hicho ninachokishukuru kwenye mziki wangu tangu unaanza mziki wangu.
Mapokezi yake. Rasco anakuwa anaenda hivi hivi, unajua. Tumekuwa tukipiga story kila siku. Rasco anaenda anaenda anaenda. Amekuwa haonekani na washikaji sana. Japo ndo anaenda hivyo. Rasco anaga marafiki sana eh. Kila sehemu ambapo anamkuta rafiki yuko peke yake. Otherwise labda kuna wasanii wenzake, lakini si watu ambao wana bondi sana.
Watu wasikalili kwamba msanii lazima uwe na company kubwa sana ndio unakuwa kundi la watu kubwa nyuma ndio unakuwa umekamilika kama msanii. Watu wasikalili maisha. Mimi Rasco siishi kwa sababu ya mtu fulani namuona yuko anafanya vitu fulani na mimi nifanye. Hapana. Kama mtu anaondoka na watu saba, mimi hata nikiwa na mwanangu mmoja, wanangu wawili, kama ulivyoona niko na mwanangu Mtafya, umeona bwana, tuko katika show ya Mziki Mnene, hivyo inatosha, tuna share idea na nini. Kwa hiyo itafika muda nikiona na nahitaji kuwa na company na nini, watu watakuja na watu wapo, ila Mimi naona na enjoy pia anavyokuwa hivi na feel nafanyeje. Kwa hiyo watu wasikalile kwamba kwa sababu wasanii wanatembea na mabodyguard, wasanii wanatembea na watu wakubwa au nini ndo unaonekana msanii mkali au vipi? Hapana. Kuna watu wanatembea na mabodyguard, wanatembea na magari, wanatembea na nini, lakini wakija stage wanatoa boko. Kwa hiyo hiyo yote tunaona, unajua. Kwa hiyo mimi nafikiri kazi inaongea kuliko kuwa na kundi la watu nyuma.
Kwenye rotation ya wanamuziki ambao tukia kanda ya Ziwa, Rasco ndo kabakia kwenye shows nyingi. Wasanii wengi hawapo. Siri ya Rasco kusurvive kwenye rotation ya muziki na kusurvive kwenye show nyingi sana ni nini?
Nafikiri katika ufanyaji wa kazi zangu, mimi ni mtu ambaye naheshimu sana kazi yangu, napambania kazi zangu, napambania kipaji changu na respect kazi yangu. Kwa hiyo nafikiri hata napopata nafasi basi sichezei, inaonyesha kitu nilicho nacho. So naweza nikasema ni msanii ambaye nina bahati. Siwezi nikajua kwa wengine, lakini naweza nikasema ni msanii ambaye nina bahati ya kuweza kukubalika na mashabiki na media na vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo naweza nikasema ni kitu kikubwa kwangu na ni kitu kizuri, unajua, kwa sababu Rasco always ni mtu ambaye anapambana, amefeli mtihani ukata tamaa, unajua. Kwa hiyo nafikiri tuendelee kupambana, support iendelee kuwa kubwa, na nashukuru kwa mapokezi, nashukuru sana kwa watu wote ambao wanamwamini Rasco, wanampa nafasi, kwa sababu kama unavyoona EFM imeanza kunilea tangu naanza mziki wangu, nimefika Dar es Salaam, imeanza kunipa show, imeanza kuniamini kuanza kwenye mziki mnene, komaa, unaelewa?
Yeah.
Show nyingi ambazo zimefanyika za EFM ba kwa ba, nimekuwa ni msanii ambaye nikisapotiwa na hao matamasha makubwa kutoka EFM. Kwa hiyo naweza nikasema hata leo unavyoniona niko hapa Mziki Mnene, basi unajua kwamba ni kijana ambaye anajituma. Sidhani kama unaweza ukampa mtu nafasi ambaye unaona ajitumi au afanye vizuri. Kwa hiyo na imani kwamba ufanyaji wa kazi zangu na kupambana kwangu ndo maana napata nafasi pia.
Tumalize la mwisho. Rasco, ngoma na mtoto wa kike ni kitambo. Kuna mpango huo au tegemea kitu gani?
Mpango upo na kazi zishafanyika. Nafikiri muda tu unakuja, ila kazi zipo zishafanyika na watu hawajai kunisikia nafikiri nikifanya kazi na mtoto wa kike. Unajua?
Bana, bless sana mzee.
Nashukuru.
Okay, poa.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.